Hello guys, kwa kweli mambo yangu inaendelea kuwa magumu, sio rahisi kulingana na yale ambayo yanaendelea yakijitokeza kila baada ya siku. Ukiwa katika ndoa, ndoa si rahisi kwa wale ambao tayari wamekaa. Wale ambao wamekaa kwa ndoa wanaelewa kuwa ndoa si jambo rahisi na hata si jambo la kukimbilia kwa wale ambao hawajaoa ama kuoleka. Si jambo rahisi. Ni jambo ambalo unastahili kukaa ufikirie, yaani ujiite kamkutano, ufikirie, uwaze na uwazue, utawezana. Mapito ambayo watu hupitia kwenye ndoa utayaweza kusudi uweze kuingia pale, kwa sababu pale katika ndoa inataka mtu mwenye anavumilia, inataka mtu ako na ujasiri, mvumilivu kiasi cha haja. Mimi mwenyewe nimeng'ang'ana for zaidi ya 20 years. Yes, zaidi ya 20 years now I have been to married. Na marriage nitarudia, sio kitu ya kukimbilia. Uamke tu hivi ati juu umejuana na mtu pa umeingia kwake na umekaa. Take your time. My friend, take your time. Leo yale yametokea sio makubwa na sio madogo. Nimeamua mwenyewe yale nimeamua leo. Katika mazungumzo yetu ya Baba Steve, pia Steve alikuwepo na Brighton. Nimeamua kustep aside na hiyo marriage kusudi babake Steve aweze kuendelea na maisha yake bila matatizo. Kama mnavyojua yale majina amekuwa akiniita, mimi ni mama mficha siri. Ni kweli si mimi tu huficha siri, wake wengi huficha siri zao. Hata hii maneno yetu ya nyumba kukuja kujulikana hapa kwenye mtandao, okay, sio mimi. Hii ilikuwa tu ni bahati mbaya. That's why nilikuwa najaribu kumwambia Steve, huyu mtoto wangu, tujaribu twende nyumbani, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa anajua babake ni anapenda kelele, yaani ni simba ndani ya nyumba. So nilikuwa nang'ang'ana ili niweze kufanya mambo kwa haraka, angalau hata wakati atakuja akute Steve ako kwa nyumba. Hatungekuwa tumefika mahali tumefika. Lakini wakati tu alipojua Steve yuko na mama yake, kuharibu sana mama yake amejua, ndio mnaona sasa mambo yamesambaratika, maji yamezidi unga. Na kwa kweli kama hujawahi kutana na mambo sana sana katika ndoa, hauwezi ninyoshea mkono, hauwezi niongelelea vibaya, hauwezi nipiga kwa maneno. Lakini yule ambaye ameyapitia atakuwa na advice nzuri ya kunipa. Mimi mwenyewe nimeamua nijitoe kwa hii ndoa, Tayari nimemwambia nataka kilicho changu. Kama mjuavyo, sana sana nyumba huwa ya mama, na vitu vingi sana, vitu vingi hukuja kwa sababu ya mama. Kwa sababu akiangalia pale anaona hapa panahitajika kitu fulani, anapambana. Hapa panahitajika kitu fulani, anapambana, analeta. Mimi sikutaka kwenda kuanza maisha nikiwa sina chochote, ilhali niko na vitu. That's why nilimwambia vitu ambavyo nimenunua naomba niende nazo nikaanze maisha. Okay, kwangu mimi sijaona ni vibaya kuchukua hiyo hatua. Ni vizuri sana katika ndoa ukiona kuna migogoro ya hapa na pale, migogoro ambayo haiishi, ni vizuri kustep aside. Nimpatie mwanya aweze kukaa pia akiwa peke yake. Though watoto watanihitaji, lakini pia kwa sababu yeye hajakuwa kwenye nyumba, hajakuwa na sisi, yeye hupatikana mara moja moja. At least hata akibaki na wale watoto wenye wako hapo, atakuwa anajua. Hata akiwa mahali yako, atakuwa anajua watoto wako kwa nyumba na wako peke yao. Atakuwa anarudi nyumbani, atakuwa anakuja kujulia watoto hali, atakuwa anajua huyu anahitaji nini, huyu anataka nini, na familia imefikia wapi. Lakini sasa akiwa hayuko from Monday to Monday, hatumuoni, yeye hawezi jua tunakaa vipi, hawezi jua changamoto ambazo mimi kama mama ambazo nilikuwa napitia, hawezi jua. So hiyo wazo ya kuondoka kidogo, kumuondokea, ilikuwa ni wazo langu. Sijasurutishwa na mtu kubeba mizigo niende. Ni vizuri kupumzika, ni vizuri kuondokeana kwanza, ili aweze kujua umuhimu wa mama kwa nyumba ni nini. Na mimi pia nikiwa mahali nitakuwa, nitaweza kujua umuhimu wa bwana ni nini ndani ya nyumba. Chanzo kuu ni hiyo, kwa sababu pia mkikaa kwa pamoja kuna ile mazoeano, na unapata kuona mtu amekuzoea kiasi cha haja. Hata ukiwa pale haoni kama wewe ni mtu kabisa kabisa, hakuoni kama wewe ni mtu. So wakati mwingine kuchukua hatua sio mbaya, na sio eti nimeenda nikiwa na ubaya, hapana. Isipokuwa ni vile yeye bado yuko juu, hataki kuja chini ili tuweze kuelewana, tuweze kusikizana. Lakini yale nimeamua, mtaniwia radhi. Naona kwanza niondoke ili nione kama pengine nikiondoka maybe mambo yatakuwa mazuri, maybe nyumba itaweza kusimama, maybe kwa sababu wakati atanikosa na mimi nimkose, hapo hapo pengine tutaanza kutafutana kwa njia moja au nyingine. Ataona yenyewe kweli hawa watoto wakikaa hapa bila mama yao itakuwa ngumu. Hapa inahitaji tupite hii njia, hapa inahitaji tufanye hivi. Lakini kwa sasa bado ako na hasira juu ya Rasta, ako na hasira juu ya mwanawe Steve. So kama hakuna kuelewana, mimi nilionelea niondoke, na sijasurutishwa, nimejipendea, nime make my own decision, na ningependa hiyo decision yangu irespektiwe